Alijiunga na sisi ndani ya mwaka huu, alivutiwa na sisi, sisi tukavutiwa naye kama vijana hadi mauti inakaribia kukuta, maskini alikuwa hajui. Angalieni utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kuna pazia tumewekewa mbele yetu sisi wanadamu, lakini hatujui muda gani tutaondoka katika ulimwengu. Mohamed alikuja kucheza mechi kwa lengo la kuaga viongozi wetu ambao wanakwenda hija Maka, ambaye ni Alhamis na coach Seif Bawes. Mohamed alilia sana kwa wao, alipembeleza mama yake, mama, sina kiatu, patie pesa kanunue kiatu kaoneshe leo, nimebishana na wenzangu nataka kaoneshe kafanye vitu. Mama yake alitoa pesa 50,000 akamwambia mwanangu kanunue kiatu. Alikuja na kweli kavaa kiatu kipya, Alhamisi akamkumbatia, akacheka naye sana, anamtania. Na kweli Mohamed alicheza vizuri na Mwenyezi Mungu alimjalia alichotaka kiwe kimekuwa. Alifunga goli na watu wote wakafurahi, mbali ya uchale wake na ucheshi wake Mohamed, lakini kipaji alikuwa nacho. Sasa leo hayupo, akacheza mechi Alhamis, akapumzika Ijumaa, Jumamosi kaumwa, Jumapili alfajiri Mohamed ametangulia mbele zake. Kwa hiyo na sisi tujiandae katika safari hiyo. Kila mmoja ni safari itamkuta, kama sasa hivi halafu. Ndio maana tukasema malengo ya kituo chetu kwanza kusoma, sababu wengi ni watoto wanafunzi. Tusome chuoni, tusome skuli, twende darsa, tuwasikilize wazee nini wanataka wazee. Sisi tumejikubalisha kusaidiana na wazee kukuongozeni katika mambo ya heri kabisa. Nani alikuwa anajua kama leo siku ya leo Jumapili ya leo tutasimama hapa kusoma hitma Muhammad? Wakati Muhammad alikuwa na malengo ndani ya mwezi wa Disemba kwenda Arusha, na kishapiga simu Arusha, kisha marafiki zake na kuja huko, njoo mnitizame, mtaka kufanya vitu vangu. Leo Muhammad akuja tena. Alikumbushwa, tupendane, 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 tusameheane pale tunapokosana.